Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yani ushuhuda wa Yesu yenye kulitangaza neno la Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Somo letu la leo liko katika kitabu cha Luka sura ya 7 na mstari wa 24 hadi 35. Kabla sijasoma mistari hiyo, mpendwa mtazamaji, napenda kukukumbusha kwamba kama ukisoma katika mistari iliyo juu yake, Yesu ametumia muda mwingi kufundisha na kutenda kazi. Watu wengi walikuwa wakimsikiliza, watu walikuwa wanaponywa, watu walikuwa wanafunguliwa, na watu waliokuwa na maswali mbalimbali walimjia. Kuna watu ambao walitaka kumjua yeye ni nani, walimfuata wakamsikiliza. Na tunaona pia kwamba walikuja pia wanafunzi wa Yohana. Yohana Mbatizaji alituma wanafunzi wake ili waje kujisikilizia, wapate kumuuliza, je, wewe ndiwe yeye ajaye au tumtazamie mwingine? Walikuja na Yesu akawajibu, akawaambia waende wakamwambia yale ambayo wameyaona. Na leo hii katika mstari huu tunaona Bwana Yesu anaanza kusimulia au kuelezea habari za Yohana Mbatizaji. Basi wajumbe wa Yohana walipokwisha ondoka, alianza kuwaambia makutano habari za Yohana. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Jueni watu wenye mavazi ya utukufu wanaokula raha wamo katika majumba ya kifalme. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Nabii? Naam, nawaambia, na aliye zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliandikiwa haya: tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako. Nami nawaambia, katika wale waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana, lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko yeye. Mstari wa 29, na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo, walikiri haki ya Mungu kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Lakini Mafarisayo na wanasheria walilipinga shauri la Mungu juu yao, kwa kuwa hawakubatizwa naye. Bwana akasema, niwafananishe na nini watu wa kizazi hiki? Nao wafanana na nini? Wamefanana na watoto walioketi sokoni na kuitana wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Kwa kuwa Yohana Mbatizaji alikuja hali mkate wala hanywi divai, nanyi mwasema ana pepo. Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, nanyi mwasema, tazama mlafi huyu na mnywaji wa divai, rafiki wao watoza ushuru na wenye dhambi. Lakini hekima imejulikana kuwa ina haki kwa watoto wake wote. Fungu hili ni fungu ambalo Yesu alitoa mafundisho mazuri sana na ufafanuzi mkubwa kuhusu Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alipokuja alikuwa ni mtu wa kwanza kuanza kutangaza habari njema. Ilipita miaka zaidi ya 300 baada ya nabii wa mwisho wa Agano la Kale. Kwa hiyo Yohana alikuwa ndiye mtu ambaye alitokea wakati ambapo taifa la Israeli lilikuwa katika wakati mgumu wa kisiasa na kiutawala.
tuseme wa kijamii kijumla. Kwa yeye ndiye mtu ambaye alianza kuwavuta watu na kuwapeleka katika mwelekeo wa mambo yahusuyo imani. Kwa wengi walimdhania Yohana Mbatizaji labda ndiye Masihi anayekuja, lakini Yohana alikana mara nyingi akieleza kwamba mimi siye Masihi, mimi ni sauti tu ya mtu aliyaye nyikani aliyetumwa kuitengeneza njia ya Bwana. Kwa hiyo akawa anahubiri, akihubiri ya kwamba yuko ajaye nyuma yangu, ambaye huyo ndiye aliye mkuu, yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye Masihi. Sasa hapa Yesu anachukua muda kuanza kuwaeleza makutano baada ya wale wanafunzi wa Yohana kuondoka. Anasema, mlitoka kwenda nyikani ili kutazama nini? Anazungumza na watu ambao walikuwa wanamwendea Yohana kwa sababu Yohana alikuwa anahubiri kule nyikani na alikuwa anabatiza watu walioamini katika mto Yordani. Na anapouliza watu wanamsikiza, wanaelewa. Anauliza, je, mlienda kufanya utalii kule nyikani? Kuna kitu gani? Mlienda kuona unyasi ukitikisika? Kule nyikani mlienda kuona nini? Mlienda kuona mtu mwenye mavazi mororo? Kweli kuna watu wenye mavazi mororo kule? Na ilikuwa inajulikana kwa sababu Yohana alikuwa anavaa mavazi ambayo yalikuwa tofauti kabisa, kwa sababu alikuwa anavaa alikuwa anavaa mavazi ambayo ni kama ngozi. Na kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye mavazi yale sio yale ambayo ni mazuri. Kwa anawauliza, je, mlienda kuona mavazi mororo? Kitu ambacho sivyo. Au mlienda kuona nini? Mlienda kuona nabii? Ndiyo, anaanza kueleza ni kweli Yohana ni nabii, lakini Yesu anasema katika mstari wa 26 kwamba lakini mlitoka kwenda kuona nini? Nabii? Naam, nawaambia, na aliye zaidi ya nabii. Kwa maelezo ya Yesu Kristo anaonyesha kwamba Yohana Mbatizaji ni zaidi ya nabii. Na mimi ninajaribu kuangalia hapo kwamba katika manabii wote ambao walitangaza habari za kuja kwa Yesu, walikuwa ni manabii ambao walikuwa wanasema atakuja. Walitangaza habari za kuzaliwa kwake, walitangaza habari za kufa kwake, walitangaza habari nyingi, hata habari za kufufuka kwake na hata habari za Roho Mtakatifu ambaye yeye Yesu Kristo alimtuma baadaye. Lakini hakuna kati ya hao manabii ambaye aliishi pamoja na Yesu kipindi kimoja. Lakini huyu Yohana ndiye nabii ambaye aliwaambia watu akisema, tazama mwana-kondoo wa Mungu, akimuonyesha. Yeye ndiye ambaye aliweza kumgusa akisema, huyu ndiye niliyenena habari zake. Yohana Mbatizaji ndiye ambaye hata wanafunzi wake baadhi yake waliondoka wakaenda kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ni nabii ambaye ni wa kipekee, ni nabii ambaye amemshuhudia Yesu Kristo, amekuja kama kiongozi akitengeneza njia ya Yesu Kristo. Lakini pia ndiye nabii ambaye aliweza kumbatiza Yesu Kristo katika maji, na ndiye nabii ambaye alishuhudia Roho Mtakatifu akija juu yake kama hua. Kwa hiyo Yohana ni zaidi ya nabii. Yesu anasema ni zaidi ya nabii. Lakini anazungumza pia kwamba lakini kuna ambaye yuko juu yake, ambaye yeye aliyekuja baada yake, ambaye ni Yesu Kristo, yeye ndiye aliye mkuu. Kwa hiyo Yesu Kristo anazungumza juu ya habari za Yohana Mbatizaji. Katika kipindi hiki kuna watu ambao walikuwa wamemfuata Yohana na kuna watu ambao kama ilivyo kawaida ya mwanadamu, pamoja na kwamba Yohana alikuwa anawaeleza kwamba Yesu ndiye Mwokozi, ndiye aliye mkuu, bado kuna watu ambao walikuwa na wanaona wivu kwa umaarufu ambao Yesu anaupata zaidi ya Yohana. Lakini Yesu hapa anajaribu kuwaonyesha hasa nafasi ya Yohana na nafasi yake yeye mwenyewe. Katika mstari wa 29 anasema, na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo waliikiri haki ya Mungu kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Hawa watu kwa sababu walikuwa wamebatizwa, kwa sababu kubatizwa na Yohana haikuwa kubatizwa tu, maanake ni kwamba walikuwa wameamini ile habari njema aliyoihubiri, na kwa kuiamini na kuipa nafasi katika maisha yao, maisha yao yalikuwa yamebadilika, na maisha yao kwa sababu yalikuwa yamebadilika, waliweza kuyapokea kwa urahisi yale ambayo Yesu aliweza kuyafundisha. Lakini kuna wale ambao walikataa ubatizo wa Yohana na ushuhuda wa Yohana. Katika mstari wa 30 anasema, na Mafarisayo na wanasheria walilipinga shauri la Mungu juu yao kwa kuwa hawakubatizwa naye. Na kwa sababu walilipinga, basi wao hawakuona lile badiliko ambalo linatokana na imani katika yale aliyokuwa anayahubiri. Kwa wao hawakuona na walipinga. Na hapa tunaona jinsi ambavyo Yesu anajaribu kuonyesha, anasema sijui nifananishe na nini kizazi hiki, kwamba Yohana amekuja akitenda kazi katika namna hii ambayo ni rahisi mtu kuona kwamba ni mambo ya kiroho anayofanya, lakini hawakuyapokea. Amekuja Yesu akiwa na kwenda katika staili ya namna nyingine, pia wameyakataa. Kwa Yesu anatoa mfano sasa, kama ni kama watoto ambao wanasema sasa, jamani tufanye nini? Tumewaimbia wimbo huu hamtaki kuimba, tumepiga ngoma hii hamtaki kucheza, sasa ninyi mnachotaka ni nini? Anaonyesha jinsi ambavyo watu wanashindwa kupokea neema ya Mungu. Lakini mstari mmoja Yesu ameuzungumza, mstari wa 35 anasema, na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa watoto wake wote, ambayo inaonyesha nini? Inaonyesha maana unapozungumza habari za hekima, Yesu Kristo ndiyo hekima, na kwa sababu yeye neno lake limehubiriwa, matendo yake, matokeo yake yanaonekana katika watoto wake. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi ambavyo wenye kumcha Mungu wanatambua na kupata ule ujumbe kamili ambao Yohana aliutangaza. Wale wote ambao mioyo yao imekubali kupokea, wanapokea ule ujumbe ambao Yohana Mbatizaji aliutangaza. Lakini kwa wengine ambao wao wameukataa ule ujumbe, yale matunda hawayaoni. Kwa hiyo hapa tunapoona kwamba na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa watoto wake wote, matunda yake, mazao yake, matokeo ambayo yanatokana na ile imani yanadhihirika ndani yao wale ambao wameyakubali. Lakini wale ambao hawajayakubali, basi wanashindwa kuyadhihirisha yale matokeo na matunda ya ile kazi au imani ambayo imetendeka. Mpendwa mtazamaji, habari ya imani ni habari kubwa sana, kwa sababu unapokuwa umeliamini neno la Mungu, neno la Mungu linafanya kazi na kuleta mabadiliko ya kweli ndani ya moyo. Neno la Mungu sio kama vile kufuata tu dini tu. Kwa mfano, mtu unaposema umempa Yesu maisha yako na kuokolewa, maana yake ni kwamba umeruhusu neno la Mungu likubadilishe. Na unapoliruhusu neno la Mungu katika maisha yako, ipo nguvu ya Mungu ambayo inatenda kazi. Katika sehemu nyingine kwenye Biblia, katika Zaburi ya 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikatenda dhambi. Kwa hiyo neno la Mungu unapoliingiza linaleta mabadiliko. Neno la Mungu, neno la Yesu Kristo linaleta mabadiliko, lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha maisha, ya kubadilisha mwenendo, ya kutakasa. Kwa hiyo ni tofauti na kila ambacho tunakisoma. Kwa mfano, naweza nikawa nimesoma historia, kweli inaweza ikanimove, ikanifanya, ikaniletea hisia fulani, lakini haiwezi kubadilisha kila ambacho neno la Mungu linakifanya. Neno la Mungu linabadilisha moyo wa mtu, linabadilisha mwelekeo wa mtu. Lakini masomo mengine yanaongeza hekima na ufahamu. Unaweza ukawa umesomea mambo fulani yanakuongezea ufahamu, lakini neno la Mungu linaleta mabadiliko, linaleta uponyaji.
Neno la Mungu unapolipokea linasababisha masamaha ya dhambi, na unapolipa nafasi neno la Mungu linakubadilisha, na matokeo yake utamtambua na kuelewa kwamba kweli Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, kweli Yesu Kristo ni mwokozi wa ulimwengu, kweli Yesu Kristo analeta mabadiliko katika maisha. Yesu Kristo amenisamehe dhambi zangu, ameniponya moyo wangu, amenipa furaha na amani na utulivu ndani ya moyo. Hayo yote yanapatikana kwa hekima, inatambuliwa kwa watoto wake. Mpendwa mtazamaji, ninapenda kukukaribisha kwa Yesu Kristo na katika kulifuatilia neno la Mungu na kulipa nafasi neno la Mungu katika maisha yako. Unapolipa nafasi neno la Mungu na kumruhusu Yesu Kristo ambaye ndiye neno la Mungu ndani ya moyo wako, utapata mabadiliko ambayo yatakupa furaha, yatakupa amani na atakuondolea mzigo wa dhambi, jambo ambalo ndilo hitaji kubwa la kila mwanadamu. Napenda kukukaribisha kwa Yesu. Napenda kukaribisha kwenye neno la Mungu. Napenda kukaribisha katika masomo haya. Fuatilie kwa sababu upo uzima katika neno la Mungu. Mungu na akubariki.